Na sasa tuelekee kule nchini Kenya. Watu wapatao 14 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa nchini humo kufuatia shambulio la kigaidi lililodaiwa kufanywa na kikundi cha Somalia cha Alshabab karibu na kambi ya kijeshi ya mpakani mwa Kenya na Somalia. Wakazi wa eneo hilo wanasema kulisikika milipuko miwili iliyofuatiwa na milio ya risasi muda wa usiku. Inaaminika kuwa wahanga wa shambulio hilo ni wafanyakazi wa machimbo madogo katika jimbo la Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya. Kundi la Alshabab ambalo linaendesha harakati zake nje kidogo ya Somalia limeliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuwa wamehusika na shambulio hilo. Kamishna wa kaunti ya Mandera Bwana Alex Ole Nkoyo amesema wakati shambulio hilo linatokea watu walikuwa wamelala. Shirika la Msalaba Mwekundu la nchini Kenya lilituma ndege zake eneo la tukio na kuokoa waliokuwa majeruhi na kuwakimbiza hospitalini mjini Nairobi. Tukio hilo lilitokea baada ya kuwatenganisha wafanyakazi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ambapo wasio Waislamu waliuawa. Hili ni shambulio la tatu kutokea baada ya lile la Westgate jijini Nairobi mwaka 2013 na Garissa Aprili mwaka huu, ukiwa ni mfululizo wa mauaji ya kigaidi yanayoendelea nchini Kenya.